Alipowaambia wale watumwa wake ambao mwingine alimpa talanta 5, mwingine alimpa talanta 2, mwingine alimpa talanta 1. Akawaambia yule mwenye talanta 1, kwa nini uliificha? Kwa nini basi ukuwapa hata wale wanaotoa riba, ili nikija niipate ya kwangu, lakini nipate na faida? Yesu anataka sana faida kutoka kwako wewe. Anatafuta sana faida, sio wa hasara. Kwa hiyo tusijikalishe katika hali ya hasara hasara kwa kujiona kwamba mimi siwezi au sina chochote ninachokijua au ninachokifanya. Yesu sio wa hasara. Alimwambia yule mwenye talanta 1 ambaye aliamua kuificha, akamwambia, sikia, wewe ni mtumwa mvivu, wewe ni mlegevu, lakini hufai, kwa sababu kama ungejua ungeipeleka kwa wanaotoa riba. Wanaotoa riba ni wepi? Yuko mtu anafanya uinjilisti. Huyo anapofanya kule uinjilisti, ukipeleka hata maombi yako, hata fedha yako au chochote unachoweza kukifanya, kile kitazalisha.